Wapendwa, yupo anayetujua. Maisha yetu yako mikononi mwake. Mnachokipandikiza hicho hakitoki. Kuna wakati mzee wa siku atasema kilichopandwa Ibilisi anataka kuking'oa, ninakirejesha. Kwa hiyo mazingira yanaweza akamfanya mtu akawa hivyo anavyokuwa, lakini habari njema ni Mungu anatujua kiundani na kwa ukamilifu. Kila mmoja kwa ukamilifu wake Mungu anamjua. Kinachotakiwa ni kusema, Bwana, sielewi ninaelekea wapi, naomba unirehemu, nyoosha mkono wako niokoe. Hicho tu. Na vitu ambavyo umeviweka kifuani, mwenzi wako hajawahi kuvijua, vimekutesa, viachie leo kwa Bwana. Ni mambo ambayo umekuwa nayo, baba yako mama yako hajui, yupo ambaye anakujua katika ukamilifu wako. Mwachie, mwambie, mwambie. Kuna mambo ambayo haujawahi hata kuwaza kuyasema. Leo ni wakati wa kumwambia Yesu. Mwambie. Hujishughulisha sana na mambo yetu, sana na mambo yetu.